Kabla ya kuuawa na wananchi hao, mtuhumiwa huyo Salehe Haruna akiwa na wenzake wasiojulikana walidaiwa kumuua mkulima mwenzake Abdillahi Hatibu Yangu kwa kumkatakata kwa vitu vyenye ncha kali kutokana na madai ya kutaka kumpora shamba lake, na kabla ya kukamatwa na polisi alikutwa akiwa amejihifadhi kwa ndugu zake.
Amefika hapa saa 9:26 anabisha hodi. Amebisha hodi nyingi tu, tukasikia kama sauti ni ya kwake, lakini sasa tukaogopa kuitikia, hatujaitika, tumenyamaza mpaka asubuhi. Saa 12 asubuhi ndo tukatoka kuja kumulika huku, ndo tukamkuta. Si watoto wakaanza kukimbia, akasema msikimbie. Mimi nikarudi nikaambia we nani? Akaniambia mimi Swalehe. Nikamwambia sasa nini usiku? Akaniambia kwani ile tukio la juzi ukusikia? Nikamwambia nilisikia. Sasa ilikuwaje? Akaniambia si tunagombania mashamba.
Akizungumzia tukio hilo, afisa mtendaji wa serikali ya kijiji hicho Bwana Godfrey Saileli amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa chanzo cha mauaji kinatokana na hasira za wananchi kwa kumtuhumu marehemu huyo kuhusika katika tukio la mauaji yaliyosababishwa na mgogoro wa shamba wa muda mrefu. Aidha, pia kutokana na mtuhumiwa huyo kukataa kutii amri ya kujisalimisha kwa kutaka kuwajeruhi, na ndipo walipochukua sheria mkononi ya kumjeruhi na kisha kumchoma moto kabla ya polisi kuwasili na kuuzima moto huo na kuondoka na mwili wa marehemu huyo.
Tukio kama hili limetokana na kwamba marehemu huyo ambaye yuko sasa hapa ni kwamba yeye binafsi naye alichukua sheria mkononi, akamkatakata, akamuua ambaye ni yule kijana wa kwanza kwa kumkata mapanga kichwani. Sasa baada ya kuchukua sheria hiyo mkononi, tulifika na kupata taarifa kwa raia wema, tulikwenda kwenye eneo la nyumba yake kujiridhisha kama ni mhusika.
Labda kwa kifupi sana ni kwamba marehemu nilivyomuona ni kwamba kifo chake kimeweza kumechangiwa sana na kukatwa na kutokwa damu kwa wingi.
Hata hivyo, kutokana na kitendo hicho cha wananchi kujichukulia sheria mkononi, baadhi ya ndugu wa mtuhumiwa huyo wamelaani na kudai kuwachukulia hatua za kisheria wananchi wachache waliomuua ndugu yao ambaye amedai kutokuhusika katika tuhuma za mauaji anayodaiwa kuhusika, huku akidai mgogoro huo umesababishwa na udhaifu wa serikali ya kijiji hicho. Nikiripoti kutoka Babati ni Charles Masanyika, ITV.